So mimi nimekuja hapa kwa sababu ya story ya Steve. Na ni Ousa alikuwa ameniambia nikijifanya nilikuwa najua Steve nitakuwa nadanganya. Lakini venye alikuwa ameniambia nikasema lazima nikuje to organize venye Steve ataenda nyumbani vizuri. Vizuri. Nicheki kwa groups hapo watu wameanza kuchanga changa, lakini vile unaona inaenda kuchukua muda sana kabla kitu mwili ya Steve itoke iende ushago on Friday. Kwa sababu hata ndio sasa hii familia inapiga piga mahesabu na zingiani, si ndio? Sasa mimi na timu yangu tumeamua kuchukua hii matanga ya Steve yote. Sasa mimi work na kampuni inaitwa Kupa Kenya. Kupa Kenya, na naweza taka nyinyi wote muingie kwa hiyo story. Kupa Kenya ni kampuni yangu na best yangu. Na sasa story ya Steve, naenda kulipa mochari wiki 2, naenda kumbaia nguo, tampea casket, naenda kumpatia hearse, naenda kutoa basi yetu ya 32 seater. Naenda kutoa basi ya 32 seater, naenda kupatia na ile lowering gear, na tutaweka tents na viti Oshago seme. So huko nini huko Gemia. Gemiala. Game Game ni ocha kwetu, mimi natoka Game Dudi. So that hiyo pesa mlikuwa mmechanga irudi kwa familia. Unaelewa? So hiyo tutakuwa tumesimamia kama nini mochari fee si yako Bagadhi. Tunaenda kulipa hiyo, tunaenda kumaliza, alafu hiyo casket yake bado naenda kuwachukulia. Alafu kwa hii rende yote wase wanataka kwenda kuzindikisha Steve, gari yetu ya Kupa inaenda kusimama na hiyo ni 32 seater, si ndio? Na kutakuwa na hearse yenye inaenda kubeba mwili ya Steve, unaelewa? Tawapatia ile lowering gear, mkifika Oshago mtapata timu yetu ya Kupa tayari imeweka tent na imeweka viti. So hizo story zote mlikuwa mnachanga, sisi tumemaliza. Unacheki? Na history ya Kupa si ati lazima ukuwe na domob ndio ukuwe member wa Kupa. Hiyo ni kitu si ufanyia wase wengi. Hata uliona Aimba, sisi ndio tulimpeleka jamaa Lang'ata. Kuna Papa, sisi ndio tulimpeleka. Kuna huyu nini bodyguard wa Musa Jakadala, sisi ndio tulienda tukamzika. Unajua mazishi ni kitu hauwezi jua itafanyika li. Naweza waambia na uko ni so moja tu pa month. So moja pa month, si ndio? Si unajua Kupa wewe? 100 bob per month. Noma ikitokea wife nani mtoi, tuna make sure. Na nimekaa na mdosi wangu hapa leo. Huyu boy anaitwa John, yeye ndiye alianza hiyo story yote. Na tumekuwa tumesaidia wase wengi sana. Unajua ile mtaani ati mtu ameweka kamba ati wewe usipite, weka kitu. Tunataka kumaliza hiyo story ya mchango, si ndio? Leo tulikuwa tumekuja story ya Steve, na kama utaenda pale Facebook angalia Kupa, uanze kuangalia venye unaweza join. Kitu kubwa naweza waambia ni ukweli mazee, mimi nakaa hapa Lang'ata na nakaa hapa Lang'ata.
True. Umekaribishwa, umekaribishwa.
Hakuna kufanya nini? Hakuna kutoroka. Na venye mimi nilisema, ukiingia ndani ya kitu lazima umalize. Unaelewa? Chiemo nyaka wachiemo od baba. Unaelewa? Lakini nikisema mimi ni mwanasiasa na wadanganya. Mimi nataka kuwa kiongozi anataka kubadilisha maono ya wasee na mtu wako na utu. Unaelewa? Kwa sababu mimi najua nilitoka wapi na nimefika wapi. Unaelewa? Sasa nikiweza saidia vijana wawili, watatu, 10 kubadilisha maono, kila mtu aanze kuangalia life different, itanisaidia sana. Sawa? Saizi mazee, kila mtu mask, sanitize, unaelewa?
Na ubao huja social distance. Huja social distance. Sasa hii wapi mdosi wenyu hapa?
Sorry, maswali ikaona Sasa kwanza habari zenyu.
Ongea.
Mzuri mzuri kocha.
Kwanza nimeshukuru sana Mheshimiwa Jalas vile umekuja huku.
Ah, we.
Na Olweny vile umeshughulika pia tumeshukuru. Tumekukaribisha Nairobi West. Sasa tungeomba tu, Lang'ata ni kubwa lakini sasa hivi uko Madaraka. Sasa tofautisha Madaraka na Lang'ata. Hiyo ni kweli Jalas. Hapa pia tuna vijana wale wanaosola hapa wamekosa vitu ndogo ndogo. Tungeomba pia hapo angalie vijana, kuna wale hawana job lakini wanaso tu hapa. Kama unaweza watafutena kama zingine wawekee wapate kaunga yao. Ndio tutakuwa tukiomba pesa kila siku kwako.
Kweli.
Kweli kweli. Oi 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 oi, mavijana bana.
Na coaches amesema suri ya kawash ingine Na shade hapa, si ndio?
Kweli.
Leo acha tushughulikie shade na hiyo kawash ngapi?
Moja.
Na mambo ya Steve, si ndio?
Iko sawa, iko sawa. Coaches iko sawa.
Sasa coaches mtaniambia shade ni pesa ngapi? Shade ni pesa ngapi? Na car wash kusimamisha mashini moja, mtungi, hata mimi niko na car wash zangu. Sawa.
Jalas, tuko na Madaraka football team tunahitaji man.
Tukiongea juu ya bole, kuna tournament ya Jalasi na kam za maward zote.
Ball weka chini.
Kuweni ready.
Ndio bwana.
Sasa Osura, kwa sababu wewe ndio umekukichangisha, nataka uchukue namba ya mdosi wangu anaitwa John huyu. Anaenda ku organize ya kila kitu. Casket, nguo, upate measurements za bro. Alafu bus ujue ni watu wangapi wanaenda. Utaona hiyo basi iko hapa. Imeandikwa Kupa na itapeleka kila kitu. Sawa, alikuwa ameoa Steve. Sasa make sure hizo do watu walikuwa wamechanga zenye mlikuwa mmeshaweka kwa mashughuli zingine zenye nimesimamia saizi kama casket, transport, hizo manguo nini, unasukumia hiyo mother, sawa? Kwa sababu sisi husema bulu pek kajiduogo.
Yeah.